Hili nalo.
Bana, tuko katika hili nalo.
Hili nalo.
Zito.
Sasa katika hili nalo leo bwana Gabi, kubwa zaidi
Unahitaji kwa swaga 2020.
unasema 2020 kama hauko kwenye mahusiano. Ila ukiwa kwenye mahusiano unatakiwa useme 2020.
Unatafuna maneno yani.
Au Dina kosea?
Hapana, kwa kweli.
Wewe unaitamkaje 2020?
2020.
Upo kwenye mahusiano? Uko kwenye mahusiano?
Msikilizaji anayesikia sasa hivi hapa, mimi nimetoa mfano mdogo tu, nimesema atakayesema 2020 ujue huyu hayupo kwenye mahusiano. Ila atakayesema 2020 maana yake yupo kwenye mahusiano. Di, umesema
2020.
Hayupo kwenye mahusiano.
Fursa hizo. Bana, tuna
Kwa hiyo jimbo liko wazi.
mgombea kaacha jimbo, kakimbia.
Ah, mimi sikutaki wewe.
Unamtaka nani sasa?
Unamtaka nani? Unamtaka nani?
Sasa kwa nini niseme jamani? Eh?
Haya.
Siku hizo wanasema mwanamume awe na gari, awe na pesa, awe na umaarufu ndo wanampenda hao.
Na hivi kweli hivi kuna this thing waga inakuja wanasema kwamba like we girls wa sasa hivi tunapenda sana interest, yani kwamba mwanaume kweli awe na gari na
Viuno peleka wapi?
Huo ni unaomba ushauri
everything.
Kibongo bongo tena.
au unatoa statement?
Hivi kwa nyinyi hapa, hebu niambieni kwa nini wanaume wengi waga ukitaka tu kwa approach wanasema amna wewe utataka hichi na hichi na hichi, yani what's up with that?
Sasa
Watu wanaangalia pesa zaidi.
kwa mfano D,
Hakuna mapenzi.
yani wewe ulivyo hivyo D. Bwana
Abana dabo twenzetu bwana, hili nalo zito.
Hili nalo.
nzito. Bana, tuna bidada kutoka pande za Sinza.
Ndio.
Sawa. Mimi naomba niongee haya kwa kusikitika, kwa sababu unajua matatizo katika mahusiano yako mengi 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 sana, na mengine
Mengi ya kutosha.
wachache wanayazungumza, ila wengi
Wengi wanaweka mioyoni mwao, yanawaumiza.
yanakaa hapa.
Mwisho wa siku yakifika hapa inakuwaga shida. Mtu anapita kulia, huyu anapita kushoto.
Hivi Gabi, unatunza siri kwa muda gani?
Ha?
Unakaa na siri kwa muda gani?
Mimi nakaa na siri siku zote.
Tuzungumzie ile muda exactly, bila kumwambia mshikaji, bila kusema kwa bosi wako pilot. Unakaa nayo kwa muda gani?
Inategemea sasa ni siri ya aina gani.
Umetendwa, yani umekutana na mshikaji anamjunja baby mama, anamchetua baby mama, na umegundua hiyo baada ya muda mrefu, yani kwamba walikuwa ni michezo yao hiyo.
Anamchetua bwana.
Hiyo siri unakaa nayo kwa muda gani?
Bana, muda wowote naweza kaifumua likawa bomu.
Na takwimu zinasema kwamba mwanamke anakaa na siri kwa saa 47 tu na dakika chache sana ndo anakaa nazo.
Tu. Ndio.
Baada ya hapo inakuwa tena mchongo mchongoma.
Mchongo mchongoma, mambo yote yameyasanua.
Sasa katika hili nalo zito leo bwana, tunaye bidada kutoka pande za Sinza ambayo nimekuambia, na huyu bidada kesi yake kubwa ni kwamba yeye alikuwa katika mahusiano.
Yep. Ndio.
Sitaki kusema kwamba sasa hivi yuko single au la, lakini alikuwa kwenye mahusiano na amefarakana na mpenzi wake, yani yule mpenziwe ambaye alikuwa naye kipindi hicho.
Sababu ilikuwa nini?
Sababu inasemekana, nimegusiwa gusiwa kwamba sababu kwamba jamaa alikuwa mvivu kwenye masuala ya kuchakatua.
Kwa mbali chakatu. Kwenye zile chakatu.
Chakatua. Alichakatua.
Yani chakatu.
Jamaa alikuwa mzito sana. Sasa mimi sitaki kujua wanaume tunafeli wapi.
Uzito ulikuwa wapi na ni vipi?
Sitaki kujua, lakini tumsikilize kwa makini sana kwa sababu tunaenda kumpigia simu.
Mpigie huyo, mpigie huyo.
Tumpigie simu. Alafu kabla ya kumpigia simu Gabi, naomba upunguze jazba.
Ndio.
Sawa? Na kujua vitu
Mimi nimetulia.
mimi najua siku zote unapoona mwanamume mwenzako kafeli afu kwenye jambo ambalo wewe unalimudu ndani yake, imagine inavyouma.
Inauma sana.
Yaani leo usikie ubwai kakimbiwa na baby mama eti kwa sababu eti alikuwa anashindwa kumridhisha vizuri.
Sasa unajiuliza, oh boy mpaka nakimbiwa kwa nini ya kuomba ushauri?
Licha tu ya ushauri. Sio kusema tu daboi ndugu yangu mjoo kama nafasi ya on time siku mbili tatu nimalize mambo siku ziende.
Maisha
Wewe unashindwa ubwai ndugu yangu, unashindwa.
Hiyo ni vita ya mikuki babu hiyo.
Ubwai unashindwa.
Unajua Daboi, unaenda kwenye vita ya bunduki, wewe unaenda na mishale. Ndio hiyo unaenda wewe.
Bwana.
Ketu, cheketu.
Sasa katika hili naomba tumpigie simu bidada, sawa?
Ili tujue tatizo lilikuwa wapi na alikwamia wapi.
Ndio. Mcheki huyo. Ni jambo zito na ni jambo ambalo sasa hivi limekuwa ni janga. Wanaume wengi wanakuwa hivyo. Na utakuta wanaume wengine wanakufa moyo kabisa na kushauriana vitu vingine vya ajabu ajabu. Yaani kwa sababu unaweza kushauriwa nenda kwa mtu fulani ana dawa ya kuongeza kitu fulani.
Bana bidada kalala. Hello? Hello? Hello?
Yes, habari.
Salama sana. Uko live ndani ya Plus 245 Global Radio. Na katika kipindi cha Sio Poa. Karibu sana bidada.
Asante. Kwa majina anaitwa
Unaongea ukiwa wapi kwanza?
Eti.
Unaongea ukiwa wapi kwanza?
Napatikana Sinza Vatican.
Okay. Karibu sana katika Sio Poa. Na kubwa zaidi ambacho kimetufanya tukupigie bana bidada.
Pardon?
Nasema kubwa zaidi ambacho kimetufanya sisi tuwasiliane na wewe
Ndio.
ni kwa sababu ya kile ambacho kinahusu story yako.
Tukaona tusiache hivi hivi, ni story ambayo watu wengine pia wanaweza kujifunza kupitia hiki.
Sikusikii, samahani, unaweza kuongeza sauti?
Okay.
Yeah.
Hapo unatupata vizuri?
Nawapata vizuri hapa.
Basi na wewe pia unatakiwa uongeze sauti ili tukusikie vizuri kweli kweli.
Hello?
Hapo tunakupata.
Yeah.
Hello?
Yes, nasema nilikuwa naomba muongeze sauti kidogo kwa sababu siwasikii.
Haya. Basi hapo umekaa vizuri, lakini umekaa sehemu nzuri.
Yes, niko sehemu nzuri kabisa, nawasikia lakini nawasikia kwa mbali.
Basi tuambie nini ambacho kimetokea katika mahusiano yako na tatizo lilikuwa wapi, lilianzia wapi, shida ilikuwa nini?
Okay, sawa. Unajua katika mapenzi kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawafanya watu mkaweza ku break up. Lakini mimi kwangu kidogo inaweza ikawa iko tofauti kidogo na wengine, kwa sababu unakuta wengine labda pengine ni masuala ya uaminifu ama nini, hapana. Lakini on my side kitu ambacho kimepelekea mpaka nikaweza ku break up au changamoto ambazo pengine nimezipitia, na ninaomba kama kuna watu ambao wananisikiliza sasa hivi, kama itawagusa basi waweze kujifunza kupitia hapa.
Sawa kabisa.
Kwenye mahusiano yangu nilikuwa na ex, nilikuwa niko na boyfriend wangu ambaye sasa hivi ni ex na mita. Kitu ambacho tumekorofishana, kitu ambacho nimeshindwa na ni katika swala zima la usafi. Ni mtu ambaye of course ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana, yani katika wiki labda tuweze kushiriki tendo more than siku 3, yani katika wiki anaweza katumia siku 3 siku 4, na kama atakupumzisha labda ni siku moja, alafu siku inayofuatia pia anahitaji kitu ambacho sio kibaya kwa watu ambao mnapendana au watu ambao mko kwenye mahusiano, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakutoa kwenye mood na ukashindwa kuonyesha ile performance yako, yani performance ikashindwa kuwa vile ambavyo inahitajika kuwa. Cha kwanza kabisa ni uchafu, yani yeye mwenyewe kutokujiweka msafi, sawa, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye tunakaa naye tofauti. Kwa hiyo hata ningekuwa nakaa naye ndani, basi najua jinsi gani ambavyo ninaweza nikambana kwenye usafi na nini. Na alikuwa ni mtu ambaye yani akikuhitaji na anahitaji kabisa kama uende uende, na usipokwenda anaweza akakununia si wiki nzima, asijibu SMS zako wala kupokea simu zako, eti kwa sababu tu amekuhitaji uende, umeshindwa kuenda. Kwa hiyo kwenye swala zima la usafi, hapo ndo ambapo tulikuwa tunashindana. Unakuta mtu labda ni mchafu sana kwenye masikio, alafu anataka labda pengine upitishe ndimi zako kwenye masikio. Unakuta mtu ananuka mdomo, then anahitaji romance. Yani unakuta mtu labda hanyoi zile sehemu zake za siri, alafu still anataka uweze kupitisha labda mdomo wako kwenye zile sehemu zake za siri, kitu.
Ambacho kinakuwa kinakata kwa namna moja au nyingine, jasho baya la sehemu zile za makwapani na wapi. Kwao ni vitu ambavyo kiukweli vinarudisha nyuma, yani vinakufanya unashindwa hata kuwa na hamu ya kufanya kile kitu, though ni mtu ambaye alikuwa anahitaji mara kwa mara. Sasa nilikuwa ninavumilia kwa sababu I just want to show him kwamba ninampenda, alafu licha ya hivyo ni kwamba nilikuwa nataka nione kwamba ninathamini, lakini unajua kwenye uvumilivu kuna mwisho, na kumwambia mpenzi wako sijui fanya hivi fanya hivi inahitaji moyo sana. Yaani unahisi kama atajisikia vibaya, lakini kuna baadhi ya njia ambazo nilikuwa ninazitumia za kiakili tu ili kuweza kujua kwamba kitu fulani hivi bana siwezi kukifanya kwa sababu ya kitu fulani. Lakini ni mtu ambaye alikuwa sijui niseme, alikuwa na maono hafifu, alikuwa sio mtu wa kujua kwamba mtu fulani anashindwa kufanya hivi, kwa sababu ukilinganisha na mwanzo, kwa sababu mwanzo performance ilikuwa nzuri kwa sababu ya jinsi ambavyo alikuwa anajitreat, lakini sijui hapa katikati ilitokea nini mpaka akawa katika ile situation. Nilijaribu kukaa naye nikamwelezea, japo nilitumia lugha fulani hivi ambayo sio ya kukera, yani indirect, ya kumwelezea kwamba bana hivi na hivi na hivi, lakini alikuwa ni mtu ambaye anashindwa kubadilika. Yani ndani kuna siku nikamfumania, sorry, au ni basi
Haya, sawa sawa. Sasa mi naomba niulize swali hapo hapo kabla hujafika mbali. Wewe ulikuwa mwanamke wake na naamini ulikuwa mwanamke ambaye alikuwa anakupenda sana. Kwa nini hukutumia nafasi yako wewe kama mwanamke kuweza kumbadilisha mpenzi wako kama uliona hivyo kuna vitu haviko sawa?
Kutumia nafasi yangu kama mwanamke katika kumbadilisha.
Yes. Yes, kwa mfano umeona kuna vitu haviko sawa, kwa nini hukuchukua nafasi yako wewe kuweka sawa hivyo vitu? Kwa mfano kumnyoa mpenzi wako katika sehemu kama hizo, ulikuwa unashindwa?
Aha, swali zuri sana, swali zuri sana. Kutumia nafasi yangu kama mwanamke ni kitu ambacho kinahitaji maandalizi pia katika kumfanya labda kumnyoa katika hizo sehemu za hivyo. Ni mtu ambaye alikuwa akikuhitaji. Naomba hii na kauli uinukuu vizuri na wanaosikiliza wainukuu vizuri. Alikuwa ni mtu ambaye akishashikwa tu na ile situation ya kutaka kufanya lile jambo, sijui umenielewa. Ni mtu ambaye haangalii maandalizi, haangalii kitu gani.
Akitaka kushetua.
Yaani ni kwamba ni kama kuku tu jogoo, afanye vile amalize, it's okay, au mwingine ni atafuata. Na alikuwa akishamaliza ni mtu ambaye nani atakwambia mimi nalala au hivi. Kwa unakuta labda hata kuweza kuconvince kufanya kile kitu, mtu una uwezo wa kutumia nafasi yako, lakini sasa mtu ambaye anataka kumfanyia hicho kitu hayupo tayari. It's all for nothing. Ni sawasawa unakaa ubaoni unamfundisha mwanafunzi ambaye hayuko tayari kuelewa, ni sawasawa utakuwa unapiga tu makelele hapo ubaoni. Kwa ni kitu ambacho I was trying kufanya hivyo, lakini yeye mwenyewe hakuwa tayari.
Lakini bidada
So hivyo
Okay. Na ikawaje sasa mwishoni? Baadaye ikawaje? Baada ya kupitia hizo changamoto zote, mwisho wa siku mliamuaje?
abe kwanza ni baada ya kuona kwamba kuna vitu ambavyo vinapungua, kwa sababu mimi nilianza kupunguza kwamba alikuwa kwa kama nilivyokuambia awali, alikuwa akinihitaji by any time naenda, sikuwa najali kwa sababu niko nyumbani, kwa sababu niko nini, kwa sababu nilikuwa nampenda. Lakini baada ya kuona ile situation inakuwa hivyo, basi na mimi nikaanza kupunguza. Akiniambia nije natafuta sababu, akiniambia nije natafuta sababu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vishaanza kuna nilio, na siku ambayo hakuniita nilienda mwenyewe, kwao nikawa nimemfuma, nikawa nimemkuta na mwanamke mwingine, na ndio ilikuwa ni chanzo cha sisi kuweza ku break up. Na nilivyojaribu kumuuliza akaniambia kwa sababu mimi nimeshazoea kufanya hivi na nikikuhitaji wewe huji, so nifanyeje?
Concept kubwa umeielewa?
Nimemwelewa. Yaani kisa kikubwa kilichokuwa kinasababisha kwamba yeye afe moyo na mpenzi wake ni kwa sababu tu mpenzi alikuwa sio smart, yani sio msafi muda mwingi.
Mimi Gabi naomba baada ya hapa wanaume tuitishe kikao.
Cha dharura, au sio?
Yes, tukutane tuyaongee haya mambo kwa sababu hivi vitu very disappointing.
Hatari sana. Yaani ni vitu ambavyo vipo unajua, na ni kweli kuna wanaume ambao hawako sahihi kwenye swala zima la usafi. Unazingatia kwamba unaweza kawa na mwanaume au rafiki yako wa kike anakuzungumzia vibaya hata kwa marafiki zake, kwa sababu tu
Yani inafikiaga hatua Hatua inafika Gabi, msichana wako inabidi amtumie mshikaji wako kwamba bwana Dabo, hebu mwambie ndugu yako
Harufu ya kwaparake haliko sawa.
abadilishe. Jamani, kweli serious tunafikia hatua. D ishakutokea hii?
Hapana, kwa kweli. Sijui kwa
Au wewe pia wale don't care, yani wewe
na unajua kwenye masuala ya kuwa na mwanaume, first wasichana wenzangu tusikilizane vizuri sana. Tuangalie watu ambao tunaokaa nao. Like mwanaume wako anatakiwa awe pande yako na mwanaume wako ni vice versa yako. Umeona? That means kama yeye akiwa ni mchafu, automatically wewe msichana maana yake utaonekana kwamba wewe ni mchafu, ndio maana mwanaume wako ni mchafu.
Mwanaume wako mchafu.
Umeona? But also that's also vice versa.
Sasa ni yani
Kwamba mwanaume ambaye ni mtanashati pia, alafu mwanamke wake ana labda ama girlfriend wake naye kama akiwa ni mchafu pia, it will be like
Sasa solution ni nini hapa?
hapa sasa. Kwangu mimi huwaga ninavyofanya ni kwamba tunaongea. Kama nilimsikiliza vizuri alikuwa anasema kwamba alikuwa anashindwa kumwambia, umeona? Na yes, hiyo ni kitu kigumu sana kwamba kumwambia like I'm like babe,
Kumwambia
Inakuwaje wewe unashindwa kuongea na mpenzi wako?
yeah, umeona? Sasa yani hiyo sasa hicho ndio kitu ambacho main key, umeona? Kwenye mahusiano you have to talk. You have to put the do's and don'ts.
Okay.
Don't do this, don't do that. Do this, do that. And if hicho kitu kikiwa ni limit, basi akwambie pia kwamba hapa sasa dada umevuka, hapa sasa kaka umevuka, umeona? Because you have to put limits, umeona? Sasa yani those are the don'ts. Nobody likes somebody who's not clean, umeona? So yani I say kaka, hapana.
Mimi nimechoka Gabi.
Daboy. Lakini mwanamke ana nafasi kubwa kwa mpenzi wake kumbadilisha. Unaweza usimwambie ukawa unamfanyia vitendo. Labda kwa mfano unamnunulia
Unamnunulia vitu.
Yeah.
vitu, alikuwa anavaa boxer moja kwa siku 7, unamletea boxer 2.
Mtihani huo, mtihani huo.
Kesho utakuta kaivua ile boxer kawacha hapa, unatoa unaweka mpya. Au sio bana?
Au kwa mfano Gabi, unakuta kabla ya tendo unamwambia bwana, mimi leo nataka nikufanyie service mwili wako mzima, nakuja na viwembe hivi, nataka tujue na surprise.
Na surprise kwa ajili yako.
Na dafina, surprise Kiswahili inaitwa dafina.
Wadada mnashindwa wapi?
Hivi na nyie mnashindwa wapi?
Kwa sababu huyu ni mdada ambaye anasema kwa maana wewe unasimama kwenye pati ya wadada.
Wewe ukiwa na changamoto. Na una hapo wewe ni balozi wa kina dada.
Mimi namtetea mdada kwa sababu kama alikuwa ana uwezo wa kumpa hivyo vitu, umeona? Basi the boys have to have mentality kwamba uelewe kwamba huyu vipi, kwa nini asingenipa saa anaenda ananipa boxer? Kwa nini asingenipa labda maybe ninafanya kazi ofisini akanipa begi, umeona? Anaenda ananipa spray. Yani that shows kwamba kabisa kuna kitu it's wrong.
Okay.
Umeona?
Haina noma.
Unapokuwa na mpenzi wako Daboy, una uwezo wa kumwambia chochote.
Unamaliza.
Kwa sababu mpenzi kama hujamwambia utaweza kumwambia mtu wa nje?
Hapana.
Itakuwa ngumu, kwa sababu mpenzi wako naye ndani, wewe ni mpenzi wangu, mpenzi wangu mimi. Unapoonekana uko smart ndilo unaonekana mimi pia smart. Au sio?
Exactly.
Kwa hiyo naomba hichi mimi huwaga sikipendi. Kwa sababu kula chakula ambacho ukipendi au kula chakula ambacho kina uchafu ukala kwa kujilazimisha, unajitakia
Okay.
Utatapika.
utatapika.
Aya.
Lakini
Gabi amezungumza kwa niaba ya wanaume wote. Sawa eh? Akielezea kwa nafasi yake namna ambavyo unaweza ukawa bora zaidi katika mahusiano yako.
ndio.
Mahusiano yako wewe ndiyo responsibility ya kwako wewe. Manake ukiona jambo haliko sawa, ni wewe ambaye unatakiwa uhusike kwa 100%.
Ya, na uhusike kwa
Hakuna mtu mwingine yeyote ambaye atakuja kukusaidia katika mahusiano yako.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.